Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Nakaribisha nyote katika ibada takatifu ya misa. Leo tunasherehekea kipindi cha mwaka wa kanisa, lakini tunajua leo ni siku kuu ya Moyo Mtakatifu wa Kristo, lakini katika jimbo kuu letu la Nairobi ni siku kubwa ambayo tutasherehekea siku ya Jumapili ijayo. Kwa hivyo tunaendelea kuombea familia ambazo ziko na nia hapa mbele yetu, familia ya Anne Waithera, kimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya baraka nyingi katika maisha yake, na pia kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia mema mengi ambayo anahitaji katika maisha yake, kumwombea kijana yake Dennis ili aweze kufaulu katika maisha, na pia kumwombea Sisas Mushafa ambaye wakati huu anaendelea na matibabu. Tunaomba pia na familia ya Kenneth Karanja wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Grace Blessing Wanjiku, mtoto wao, wakimwombea Mwenyezi Mungu amjalie baraka na neema katika maisha yake, na vile vile kuombea wazazi wao ili Mwenyezi Mungu awazawadi na maisha ambayo ni ya utulivu na hatimaye waweze kuona mkono wa Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Na pia tunaomba na familia ya Betty Kahoge wakimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha, na pia akimwombea Edwin Peter ili aendelee kupata nafuu na kuombea familia yao kwa ujumla. Na pia tunamkumbuka James Kieri Mararo, na ili Mwenyezi Mungu ampumzishe katika heri ya uzima wa milele. Misa hii inaombwa na Susan Wambui Kieri. Ndugu zangu, tumombe tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Mungu uliye nguvu yao wanaokutumaini, we radhi kusikiliza dua zetu, na kwa kuwa pasipo wewe hatuwezi kitu sisi wanadamu dhaifu, utujalie daima msaada wa neema yako, tupate kupendeza kwa moyo na matendo katika kutimiza amri zako. Tunaomba haya kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha pili cha Wafalme. Wakati ule Athalia mama yake Ahazia alipoona kuwa mwanaye amekufa, alianza kuangamiza wazao wote wa kifalme. Lakini Yehosheba binti ya mfalme Yoramu na dada yake Ahazia alimtoa Yoashi mwana wa Ahazi akamwondoa miongoni mwa wana wa mfalme walioangamizwa, yeye na mlezi wake, akamficha katika chumba cha kulala cha hekalu. Akamficha asionekane na Athalia. Hivyo akasalimika kuuawa. Kwa muda wa miaka 6 ambayo Athalia alitawala nchi, alibaki amefichwa hekaluni mwa Bwana. Lakini katika mwaka wa 7, Yehoyada kuhani mkuu alituma kuwaita maakida wa walinzi na wawakili.
Akawakaribisha kwake katika nyumba ya Bwana, akafanya nao mapatano, akawaapisha, kisha akaonyesha huyo mwana wa mfalme. Maakida wakafanya sawa kama alivyoamuru kuhani mkuu Yehoyada. Kila mmoja akachukua watu wake, ndio wale walioanza kazi siku ya Sabato, pamoja nao wale waliotoka siku ya Sabato, nao wakafika kwa Yehoyada kuhani mkuu. Naye akawapa maakida mikuki na ngao za mfalme Daudi zilizokuwa katika nyumba ya Bwana. Walinzi wenye silaha zao mkononi wakajipanga kutoka upande wa kusini mpaka upande wa kaskazini wa nyumba, tena mbele ya altari na mbele ya nyumba kumzunguka mfalme pande zote. Kisha Yehoyada akamleta nje mwana mfalme, akamvika taji na vikuku mikononi. Wakamtia mafuta ya kifalme, wakampiga makofi, wakasema, "Mfalme anaishi." Na Athalia aliposikia sauti ya walinzi na ya watu, akajitokeza mbele ya watu katika nyumba ya Bwana, akatazama, akamwona mfalme amesimama karibu na nguzo kama ilivyo desturi, nao wakuu na wapiga baragumu wamesimama karibu na mfalme, nao wakazi wote wa nchi wanamshangilia. Ndipo Athalia akararua mavazi akalia, "Uhaini, uhaini!" Naye Yehoyada kuhani akawaagiza maakida na wa askari, "Mtoeni kati ya askari, na yeyote anayemfuata muweni kwa upanga." Kwa maana kuhani alikuwa amesema, asiuawe nyumbani mwa Bwana. Basi akatolewa nje kwa nguvu kupitia njia ya kuingia kwa farasi nyumbani mwa mfalme, akauawa huko. Kisha Yehoyada akafanya agano kati ya Bwana kwa upande mmoja na mfalme na watu kwa upande mwingine, ili wawe taifa la Bwana, na tena kati ya mfalme na watu. Kisha watu wote wa nchi wakaenda kwenye hekalu la Baali wakalibomoa. Wakavunja-vunja kabisa altari zake na sanamu zake, na hata wakamuua Matani kuhani wa Baali mbele ya altari. Kuhani akaweka walinzi juu ya nyumba ya Bwana. Watu wote wa nchi walishangilia na mji ukatulia, kwa kuwa Athalia aliuawa kwa upanga katika jumba la mfalme. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Bwana ameuchagua Sioni, amependa uwe makao yake. Bwana ameuchagua Sioni, amependa uwe makao yake. Bwana amemwapia Daudi, naye hataligairi neno lake. Mwanao mmoja wa wazao wako nitamfanya kuwa mrithi wa kiti chako.
Bwana ameuchagua Sioni, amependa uwe makao yake. Wanao wakilishika agano langu na sheria zangu nitakazowafundisha, wana wao nao wataketi katika kiti chako milele na milele. Bwana ameuchagua Sioni, amependa uwe makao yake. Kwa maana Bwana ameuchagua Sioni, ameutamani uwe makao yake. Hapa ndipo mahali pangu pa kupumzikia kizazi hadi kizazi. Hapa ndipo nimechagua kuishi. Bwana ameuchagua Sioni, amependa uwe makao yake. Nitamchipushia Daudi chipukizi, nitamtayarishia taa mpakwa wangu. Adui zake nitawavika aibu, bali juu yake taji langu litang'ara. Bwana amechagua Sioni, amependa uwe makao yake. Shangilio. Heri walio maskini rohoni, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Tukufu kwako Ee. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, musijiwekee hazina duniani wanapozitafuna nondo na mchwa, na wawezapo kuingia wezi na kuziiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, wasiko zitafuna nondo na mchwa, wala msikoweza kuingia wezi na kuziiba. Kwa maana penye hazina yako ndipo ulipo moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa zima, mwili wako wote utakuwa mwangavu. Na jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa gizani. Basi kama mwanga wa ndani ni giza, litakuwa giza la ajabu hilo. Injili takatifu ya Bwana.
Kwa watu wengi wanaoishi humu duniani, matumaini yao ni hazina ama akiba ambao wamejiwekea. Na akiba ama hazina ni nini? Tunapoingia katika maandiko matakatifu, hasa somo la Injili, linatufahamisha njia ya pili ya kuelewa jambo hili, ya kwamba Kristo anapokuwa katika hatma yake ya kuelekea ama kuelekeza wanafunzi wake kwa hotuba yake kuu, anaelekeza leo ili wajiwekee hazina zao mbinguni. Pengine hili ilikuwa neno tatanishi ama lilikuwa ni wazo ambayo ni ngumu sana, kwa sababu ndipo tuko duniani, lakini utawezaje kuweka hazina yako mbinguni? Itakuwaje basi tutaweza ingia katika awamu hii ya Kristo na kuona kulingana na vile yeye mwenyewe anavyolenga mambo haya? Ni rahisi sana, kwa sababu tunapoomba sala Baba yetu uliye mbinguni, huwa tunamuomba ya kwamba ufalme wako uje hapa duniani utakavyopenda kufanywa mbinguni.
Basi sisi ambao Kristo ametualika kwa njia ya kipekee katika imani yetu ya Ukristo, tunaalikwa tusitembee tu katika dunia hii kama watu ambao hawamjui Mwenyezi Mungu, lakini tumejaliwa nafasi nyingine ya kujirudi katika nafsi zetu na kuona yale maajabu ambayo Mungu amefanya katika maisha ya kila mmoja wetu. Hakuna anayeishi lakini hana matumaini. Ila katika mambo haya tunajua ya kwamba tunaposombwa na dhoruba, mara nyingi huwa tunakosa ule moyo wa kuendelea kuwa na matumaini. Zaidi ya yote, Mwenyezi Mungu ametujalia pili vipaji. Hizi ndizo ishara ambazo zinamwonyesha Mungu aliye ndani yetu. Na hatima yetu ya kuishi inategemea vipaji na karama ambazo tumepokea kwa Mwenyezi Mungu. Ukitathmini mambo haya yote yalianza kwenye Mungu na ataishia kwa Mungu. Mbona mambo haya? Ni kwa sababu licha ya kuwa tunapotembea katika ulimwengu mara nyingi tunaweza kosa matumaini kama tulivyotangulia kusema. Tunajua ya kwamba wewe na mimi tukitumia zile talanta, vipaji na karama ambazo zimetoka kwa Mwenyezi Mungu, itatufanya sisi kushiriki kikamilifu, kwa sababu Mungu atakuwa kama nuru inayowaka katika maisha ya kila mmoja wetu. Naenda sawia na mfano ambao Kristo alisema, hawezi washa taa na ukafunikia kwenye pishi. Ni lazima taa zetu ziwake kila wakati. Ni busara iliyofichwa katika Ukristo wetu, kwa sababu baada ya kupokelewa kanisani kuwa watoto wa Mwenyezi Mungu, kila mmoja wetu tulipatiwa mshumaa, ishara ya taa ambayo inafaa kukaa iking'aa katika maisha yetu. Na tunajua ya kwamba tukitumia talanta ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kila mmoja wetu, kula mezani pamoja na wafalme ni rahisi. Kwenye somo la kwanza kuna mbinu ambayo ni tatanishi kwa sababu familia ya Athalia ambaye baada ya kumpoteza kijana yake alikuwa mfalme, aliona wivu kwa sababu aliyekuwa wakati ule kumiliki aliitwa Yoashi. Na yule mama anapoingiwa na kasuba hii anataka kuangamiza ile familia yote. Lakini tunajua kama tulivyodokezewa kwenye somo la kwanza, Yoashi aliweza kufichwa mahali pa Bwana, na siku yake, kwa sababu aliteuliwa na Mwenyezi Mungu kabla ya dunia kuwepo. Siku yake ilipofika, taa yake iling'aa na mwanga wake ukadhihirika kwa watu wote. Na ndiposa anapotawazwa kuwa mfalme wa wana wa Israeli, kuna mambo mengine ambayo yanaibuka. Yule mama ambaye aliweza kunuia kumuua, aliuliwa na miungu ya Baali ikaweza kuangamizwa. Kuna matumaini kwetu, kwa sababu mara nyingi tukijiangalia katika maisha yetu, wengine wetu taa zetu zimezimwa. Lakini fahamuni mambo haya, kama umeasha taa, hasa ile ambayo iliitwa karaboi, na unatembea kwenye uwanja ambao uko wazi, mara nyingi huwa tunabishana sana na upepo, kwa sababu upepo unataka kuzima ile taa. Na ndiposa kwa mtu ambaye anazingatia sana na anataka kuhifadhi ule mwanga, unajua jinsi unavyoweka katika kiganja cha mkono wako na kukinga, ili mwanga wake ukuwezeshe kufika mahali ambapo ulikuwa unadhania kufika. Na kama taa zetu zinanuia kuzimwa na watu, tufanye nini? Kwa watu ambao wameweka hazina zao kwa Mwenyezi Mungu ama katika makazi ya mbinguni, hawana hofu katika nyoyo zao. Tunapomkimbilia Mwenyezi Mungu kila uchao na kumwomba ya kwamba bali tungali hapa duniani, aendelee kutuimarisha katika utumishi wetu ili tuweze kuishi kusudi la Mwenyezi Mungu aliyetuumba tusipokuweko, lakini ametuhifadhi hata wakati huu, ili hata kama tunaonekana taa zetu zimezimika, tuendelee kung'aa mwanga wa Kristo katika maisha yetu. Na ni rahisi sana, kwa sababu kuna watu ambao tunajua ya kwamba unaweza kutana na mtu ambaye amevunjika moyo, hana matumaini ya kuishi. Ukipewa dakika mbili na yeye akisimulia yale ambayo anapitia kama changamoto katika maisha yake, unatoa tu maneno machache, unamuhimiza, unamtia nguvu ya kuendelea na safari ya maisha yake. Na haya ndiyo maajabu ambayo Kristo anatuambia hatimaye ya kwamba jicho ni taa ya miili yetu. Lakini tunajua ya kwamba unaweza kuwa na macho lakini hauoni. Swahili wakasema mwenye macho haambii tazama. Kuona na kutazama ni mambo mawili tofauti, kwa sababu unaweza kuwa na macho lakini hauna ule uwezo wa kuona, kwa sababu hata vipofu wako na uwezo wa kutazama. Kila mmoja wetu hapa tukifunga macho unaweza ona kwako nyumbani. Lakini nikimalizia, tuhimizwe na mfano huu wa akina mama wengine ambao baada ya kumtuma mtoto, pengine umemtuma pale kwenye chumba, ukamwarifu enda mahali fulani uchukue hiki ama kitu fulani uniletee. Na tunajua ya kwamba akina mama anakuwa na ule moyo wa kumwambia yule mtoto ambaye huwa anasema sioni, yeye mwenyewe anakuja kukichukua, lakini anakumbusha yule mtoto ya kwamba wewe uko na macho lakini hauoni. Tuko na uwezo sisi ambao ni Wakristo, ambao mara nyingi hatujatindikiwa na fadhili hizi za Bwana, ambao tukisherehekea ibada takatifu ya misa, Kristo anapojidhihirisha katika misa takatifu, tunatuambia huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Kwa sababu tutakuwa na ile sehemu, tutakuhimiza kuwa na macho ya kutazama ama utasalia kuona tu. Tuombe Mwenyezi Mungu atuimarishe ili tuweze kumudhirisha na kumwonyesha huo Kristo katika maisha yetu, na diposa kila mahali ambapo tutakuwa tuweze kushuhudia mwanga wa Kristo ambaye ametufanya sisi kuwa watoto wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu, umetujalia mazao haya ya nchi yawe chakula cha kulisha miili yetu na sakramenti ya kutufanya wapya rohoni. Tunakuomba utujalie tusitindikiwe fadhili hiyo kwa ajili ya miili na roho zetu. Tunaomba haya kwa wema wako mkuu ulivyowakomboa kwa njia ya mwanao mpenzi. Ndiyo maana kwa haki viumbe vyote vya kutumikia, nao wote waliokombolewa na kusifu, na watakatifu wako wanakutukuza kwa moyo mmoja. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wote tunakutukuza tukisema siku zote kwa furaha. Dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakaze kwa nguvu ya Roho yako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Toeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake, agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima, kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Mwadhama Yohane Kanali, msaidizi wake Daudi Kamau na watumishi wako wote kwako kutoka dunia hii. Kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, mjalie ashiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Takatifu Yosefu mmeo huyo Bikira, mitume wenye heri, watakatifu Petro na Paulo na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba haya kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa sali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma lote, tugojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu lako lijalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoe dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.